Kuna tweet nimekutana nayo inasambaa mtandaoni. Hii ni ya Halima Mdee ambaye alikuwa akimjibu shabiki mmoja aliyemwandikia kuhusiana na swala la kupata mtoto. So huyu shabiki anaitwa Odhiambo Cairo, alikwenda kwenye akaunti ya Twitter, I mean sasa hivi X, zamani Twitter, ya Halima Mdee na kumwandikia, Halima, wazia kupata mtoto basi, ili walau uje uache alama, tuseme mtoto wa Halima huyo, mwenzio huyo anaye. Sasa Halima akamjibu kwamba nimekwama ise, wewe fanya kwa niaba yangu. Nimeona mpaka mbunge hapa Festo, mbunge wa Njombe, amekuja kucomment baada ya Halima kumjibu hivi ushabiki kwamba jibu ni atomic bomb la Nagasaki na Hiroshima, kizazi hadi kizazi linaishi. So anasifia jibu konki la Halima Mdee. Kwenye comments hapa watu wengine wengi sana. Huyu ameandika, mimi kama daktari niseme kwa niaba ya yeyote yule mwenye changamoto ya kupata mtoto, tafadhali msiwatie stress, maana kukosa mtoto ni maumivu makali mno. Usiombe hii hali ikukute. Mwingine ameandika, tusitesane, kila mtu anakitendea kazi, mbona akufundishe wakati anaweza tumia chake. Sawa. Mwingine ameandika, pole sana dada, ipo siku Mungu atatenda, hiyo ni kazi ya Mungu na wakati mwingine huwezi kupewa kila kitu. Mimi ninachokuomba rudini kwenye chama, hilo ndio ombi langu na lipo chini ya uwezo wenu. Hilo la mtoto ni kazi ya Mungu, siwezi kulisemea kabisa. Mwingine ameandika, nadhani Mungu ndiye anayepanga aidha apate au la, na sio wewe mwenyewe, vinginevyo kila mtu angekuwa na mtoto. Ko nadhani tusiwaseme vibaya wale ambao bado Mungu hajawajali ya kupata mtoto. So asilimia kubwa watu wengi wanakuja kucomment kama hivyo ambavyo umesikia. Tasoma comment ya mwisho. Huyo aliandika, wewe mtoto ni mrembo sana, vijana wanakuogopa, mimi nikipata chance moja kwako umeisha, trust me and obey. So hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameziweka kutokana na hili jibu ambalo Halima Mdee amelitoa kwa huyu jamaa alikuja kumwambia apate mtoto ili aache alama. Unafahamu Halima sio peke yake ambaye hana mtoto, ingawa yeye labda hajawahi kulalamika kuonyesha kwamba anaumia kwa kutokupata mtoto. Wema Sepetu mara nyingi sana umemsikia akionyesha masikitiko yake makubwa ya kujaribu kila mara, lakini bado hafanikiwi, au sio? So tatizo la mtoto kama wengi ambavyo wanasema ni majaliwa ya Mungu tu. Kwa hiyo tusiwape stress wanawake ambao bado hawajapata watoto kwa sababu sio kitu ambacho wanakipenda pengine. Au vipi? Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.